Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingi sijaingia katika mtandao, lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya uhai na kwa ajili ya pumzi. Naomba tuombe. Baba Mungu, ni katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, mfalme mwema. Jehova, ninakuinua, ninakutukuza majira haya na masaa haya Bwana. Ninapoenda kulisoma neno lako ni kwa ajili ya watu wako watakaonisikiliza, kuniona, hata watakaotazama. E Bwana, acha ukazungumze nao Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu naomba na kila mmoja aseme amina. Basi ninamshukuru Mungu ni kwa sababu tuko katika nyakati za mwisho, nyakati za hatari. Biblia inasema kwamba kila mtu ashike sana kile alichoshika mkononi, kwa maana anakuja upesi na ujira mkononi. Tusome kitabu cha Waefeso 3 mstari wa 25. Maandiko naye yanasema basi uvueni uongo mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mtu kiungo cha mwenzake. Basi uvueni uongo mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Turudi pale juu mstari wa 20, Biblia inasema bali ninyi sivyo mlivyojifunza Masihi, ikiwa mlisikia nikafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yashua. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linatufundisha tuuvue uongo, tuvue maneno ya uongo, tuepuke maneno ya kusemeana uongo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu sana. Yaani unaweza ukawa unawaza kitu ambacho mwenzako hawezi kujua na ukawa unamsemea uongo tofauti na jinsi ambavyo yeye anavyowaza. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kwa nini nimepewa huu ujumbe na lakini utakaposikiliza jaribu kutubu na kuacha uovu wa uongo. Unakuta maandiko yanasema sisi tu viungo, we are one. Sisi tu viungo, sisi ni kitu kimoja, maana sisi ni wana wa Mungu. Hatufai kuambizana uongo, hatufai kusingiziana, hatufai kuelezana mambo ambayo si ya kweli. Mungu akiwa mbinguni anakasirika, na ndiposa Biblia inasema katika Ufunuo 28, na waongo na wasinzi na waabudu sanamu ni ziwa liwakalo moto na kiberiti, nyumba yao ya milele ni hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hali hiyo, ninataka nikufundishe ya kwamba uongo unaleta madhara na uongo ni mauti na uongo unasababisha chuki kubwa sana. Mtu anaweza akawa alikuwa hana chuki na wewe, lakini kwa ajili ya kumsingizia, kwa ajili ya kumsemea uongo, yule mtu anakuchukia. Ndiposa Biblia inasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Maandiko yanasema basi mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Yawe katika haki na utakatifu kweli. Yaani utu ulioumbwa katika Yawe, yaani utu ulioumbwa ndani ya Kristo, yaani sisi tumeumbwa ndani ya Kristo. Kwa hiyo tunafaa kukaa kama Yesu alipokaa. Yesu alivaa mwili akaja kwa njia ya ubinadamu kuonyesha kwamba tuna uwezo wa kuepukana na tamaa za ulimwengu, tuna uwezo wa kuepukana na mambo yasiyofaa, tuna uwezo wa kuepukana na hila za adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tu viungo, sisi tu viungo, kila mmoja anategemea mwenzake. Aliye juu anategemea wa chini na aliye chini anategemea wa juu. Katika huu ufalme wa mbingu hatufai kupigana vita, hatufai kusingiziana, kuelezeana uongo, bali tunafaa kukaripiana, kuonyana, kuambizana ili kurekebika na kuleta wengi katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tukauvue uongo, tuepukane na maneno ya uongo. Uongo unaumiza, uongo ni mbaya. Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo, ulimi ni kiungo kidogo sana, Lakini kinaweza kuchoma kijiji kizima. Ulimi unasema uongo. Biblia inasema usimsingizie jirani yako, usimsemee jirani yako uongo. Ole wake asingiziaye jirani yake. Jina la Bwana libarikiwe. Kuanzia leo epukana na uongo. Vaa utu upya ulioumbwa katika Kristo Yesu, maana wewe unafanana na Yesu. Wewe unaitwa jina la kiungu ndani yako. Wewe ni mzao mteule wa Kristo, unafaa upanane na jinsi Mungu anavyotaka. Mungu awabariki, Mungu awainue tunapoenda kuikataa dhambi ya uongo, tukijua ya kwamba sisi ni kiungo kimoja katika Kristo.